Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Hamna wachekeshaji. Lakini story ilipotaka, mfano nilianza na Mlinzi, ipo YouTube naifanya na Mboneke, alifanya vizuri. Kwa nilipokuja kuandaa Bunji, story ilitaka awepo mtu mcheshi ambaye atabalance story. Unajua sometimes unaweza katika story afu ikawa dark sana. Kwa nataka upoze kidogo, unajua. Kwa ndio maana nikamleta Kapoza ili aweze kupoza. Kwa kama next project itamhitaji mchekeshaji awepo kwa ajili ya kubalance, basi utamwona, lakini kama haitohitaji hauwezi kumwona.
Na pia ni mchekeshaji gani ambaye amekuvutia zaidi ambaye alikuwa amevaa vizuri?
Leo Neila Manga.
Yes. Manga. Okay, pia labda kutokana na kapu yenu mnapendeza sana, ndio mshawahi labda kuwahi kufanya labda mpango kuanzisha labda reality show?
Sijajua, lakini kama ikifikia hatua hiyo kitu kinahitajika, basi watu wataona, kwa sababu mipango ya kazi tunayo mingi, unajua. Tukisema hili afu kesho likatoka lingine tutawavuruga, lakini ikifika hatua ya sisi kufanya reality show tutafanya, kwa sababu kama ni kitu ambacho kinahusiana na maisha yetu ya uigizaji, basi usiogope. Yeah.
Isarito, kitu ambacho huwezi kukataa nacho sasa hivi ni kwamba sanaa kiufupi inakuwa imeamka, yani kwa sababu ukisema uchekeshaji au tofautiani pia na nyie mnaofanya pia serious na vitu kama hivyo. Kwa hatua hii ambayo wamefikiwa wenzenu, una nini cha kuzungumza, nini cha kuambia labda?
Ni waendelee kukaza kwa sababu kama milango ishafunguka hadi serikali imetia jicho kwao. Unajua mwanzo walikuwa wanachukulia poa tu, ni watu wa mtandaoni, clip tunajua.
Yes.
Lakini serikali kama imejua mchango wao, ni wenyewe kukaza zaidi, kufanya vitu serious.
Kabisa.
Tusiishie tu sasa kurekodi kwa simu sasa, yani tutengeneze yani.
Production zinunuliwe.
Yani hata kama unaenda competition nje mtu anaelewa, kwa sababu clip unajua za simu sawa zinaishi, lakini sio kwa muda mrefu. Lakini ukipiga kweli project afu ni clip, unajua wenzetu nje wanashaka clip ya dakika moja, lakini mtu anaweka hadi milioni 10, unajua budget. Kwa unajua ni kitu ambacho kitaishi muda mrefu popote utakiangalia.
Kabisa.
Lakini kwa clip ya simu tukisema tuka preview sehemu big screen, tunatafutana, unajua.
Kabisa.
Kwa
Na nataka pia kingine ambacho ningependa kukuuliza, kwa yupi ambaye ulitamani kumuona ambao unamuonaga mtandaoni lakini hujamuona kwenye kupewa tuzo leo?
mimi wanangu wote wakina Shafi, wakina Nanga, mimi wote wanangu.
Shafi hajapewa.
Yani mimi wanangu, yani apewa hajapewa, lakini kitendo cha hili jambo kuandaliwa kwa ajili yao, unajua, kwa sababu akichukua Nanga amechukua Shafi, akichukua Shafi amechukua Dula. Kwa sababu wao ni jambo moja wanafanya, japokuwa tu ni ile competition kwamba wao ushindani ushindani. Lakini mimi wote leo nimefurahi kuwaona. Yani ambao wajaja ni wachache, afu nasikia ndo ana matatizo kama Joel Master. Lakini unasikia ndo amelazwa, sio kwamba angemisa. Lakini unaona leo ni siku ambayo wametokea watu wengi zaidi kuliko tukio lolote, yani unajua, kwa hiyo sasa kuna mwamko, kwa ni wao tu kukaa.
Kabisa. Kuna watu wengine wanauliza, wanahoji sana kwamba kwa nini Clan Vevo na amekuwa content creator mzuri, mchekeshaji mzuri, lakini pia actor mzuri, lakini hajaonekana kwenye tuzo wala kwa nominees. Wewe una nini cha kuzungumzia kwenye hili?
Hamna, ni wakati tu.
Lakini uwezo wake ni kati ya watu ambao
Yeah, sure. Mimi kuna tuzo ziliandaliwa sikuwepo. Naelewa. Yani ni wakati, yani kutokuwekwa imaanisha hujui au unajua sana. Unajua, yani kuwekwa sio kwamba unajua sana. Unaweza ukawekwa afu usijue sana.
Sijui sana.
Ni wakati. Kwa wakati ukifika kama itahitajika yeye kama kuwepo, atatimba tu. Si unaona kama leo kuna leo kuwepo lakini hawajabeba afu ni wakali, unajua tuzo hatuwezi kuweka wote ndugu yangu. Tanzania tuna comedian kibao, tungesema wote kwenye tuzo hapa tungetoka asubuhi. Yeah, sure.
Mimi kingine ambacho tukizungumzia kwenye usiku wa leo, umekuwa usiku special sana kwa sababu mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye hii ukiona rais anaunga mkono wasanii na vitu kama hivyo, unazungumza nini?
Hii ni chachu ya mafanikio kwa upande wetu. Unajua mwanzoni sanaa ilikuwa inachukuliwa poa, hata kama viongozi walikuwa wanatokea, lakini utasikia mwenyekiti wa mtaa.
Lakini sio kwa userious huu.
Unaelewa? Yani ametokea sana mjumbe wa CCM. Unajua ile unanielewa. Lakini sasa hivi umeona hadi rais analitolea macho. Kwa hiyo ni kitu ambacho okay, mbali na yote.
Sanaa ina watu.
Sasa hivi bro, talent ndio ambayo inalipa duniani. Unaelewa? Talent ndio ambayo inaongeza uchumi wa nchi. Unaelewa? Yani kwa hiyo kama serikali ikikubali na kuendelea kuweka nguvu katika industry ya entertainment, trust me, uchumi utaongezeka. Robo tatu ya uchumi wa Marekani ni sanaa.
Sanaa.
Yaani fuatilia.
Watu wameinvest.
Watu wanaweka hela ndefu. Kwa hiyo sanaa ina hela nyingi. Jifikirie mwanamuziki ambaye anaandaa video ya dakika 3, anaingiza bei gani? Hela ndefu.
Hela ndefu, yeah.
Sasa imagine movie ya lisaa zima.
Ingiza pesa.
Imagine series. Kwa kama serikali ikaendelea kutia nguvu kama hivi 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 iendelee, hakuna mabadiliko ya haraka, hivi hivi mdogo mdogo ituvute, watujengee studio, tupunguze kwenda kushuti kwenye majumba ya watu.
Taratibu, step by step.
Unajua ndio maana watu wanachukulia poa, wanaona sisi wasanii kama tuna njaa, lakini sisi hatuna njaa.
Ya watu.
Unaelewa bro?
Kabisa.
Kwa kama serikali ikaendelea kusaidia kututia nguvu hivyo, katujengea studio zetu, yaani sisi tukawa tunafanya mambo yetu huko, hatukutani na raia, raia wanakuja wanaona tu mziki, hata heshima pia itaongezeka.
Inaongezeka ile vibe.
Yeah, sure.
Safi sana. Tuzungumze. Kapu yenu kama imemechi sana, mnafanya kazi kwa pamoja, lakini mmekuwa kila sehemu lazima muwepo pamoja. Ni muulize bi dada hapa. Kipi haswa wewe kinakuvutia kwa mwenzako?
Sanaa yake.
Kila anachokifanya.
Yes.
Na wewe kipi kinakuvutia kwake?
Sanaa yake na uthubutu. Yaani ukimwangalia ni demu ambaye peace, lakini kuja kuangalia vitu, unajua watu kila siku nawaambia. Yaani watu kuja kuniamini. Mulki atakuja kuwa mwigizaji mmoja hatari sana wa kike Tanzania ambaye anapiga miguu yote. Kwa sababu ni msanii ambaye ajitahidi kujichanganya, yani msinizoe hivi, nipo hivi pia. Kwa hiyo kesho kesho mshangaa mnamuona kwenye comedy, unaelewa Trust me, yani fiskali afu anagonga, yani unaelewa hamna
Ana switch huku na kule. Kipindi unatamani kuwa wewe, ulikuwa unamwangalia nani? Nani alikuwa anakuinspire?
Kipindi natamani kwa mimi, kuna watu nilikuwa nawaangalia, lakini mimi sana nawaangalia watu wa nje kidogo na Tanzania. Nilikuwa namwangalia sana Deepika Padukone. Yeah.
Ndio mtu alikuwa ukiangalia unasema yes, I wish kuwa kama
Nilikuwa natamani. Lakini nyuma kidogo nilikuwa nashawishiwa na Wema.
Wema Sepetu.
Miaka hiyo ni
2010 na kitu hiyo.
2000 sio na 10 na 2005 na 6 na 7 miaka hiyo ya.
Kabisa. Safi sana, mimi ni washukuru, endelee kuenjoy, mnafanya kazi nzuri, hongereni sana.
respect, respect.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you